Unanisikia? Okay, hawa ni mashabiki pia wa Young Africans. Kama unavyojua kwamba Simba na Yanga zinakusanya watu mbalimbali. Hawa ni Wahindi, ngoja tuwasikilize wao wanasemaje. Kwanza nataka nifahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Imtiaz na huyu ni mtoto wetu anaitwa
Ibrahim.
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 Umekuja kuiangalia Yanga kama wanachama au kama mashabiki wa kuanzia lini?
Sisi ni wanachama lakini pia mashabiki ndakindaki wa Young Africans.
Wa Yanga Toka lini? Toka mwaka upi?
Yaani mimi toka utoto wangu.
Okay. Ni kipi?
Tulikuwa tunakuja kwenye uwanja huu wa jirani hapo. Tulikuwa hata hatuna hata pesa ya kuingilia, tulikuwa tunavuka ukuta tunaingia ndani.
Kipindi cha sasa mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi mjini.
Hapo Kariakoo. Okay, kwa manake nyie mna background kabisa ya kuwa wana Yanga.
Sana sana sana.
Ni kipi hasa unadhani kilikuvuta kuipenda Yanga? Kwa sababu tunafahamu wewe ni mtu kutoka India. Maybe ukoo au wewe ndio uliipenda tu Yanga kutoka moyoni, yani wewe kama wewe na kizazi chako, generation yako.
Mimi sijatoka India, mimi mzaliwa wa Tanzania mimi.
Okay.
Wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo sisi tangu utoto wetu sisi ni Yanga. Na kwenye urafiki wetu baadhi yetu tulikuwa Yanga na wengine tulikuwa Simba. Kwa hiyo hii dabi tunaiona tangu tulikuwa watoto bado.
Ya, umeiona kutoka utoto mpaka saizi. Hii dabi ya saizi unaiona ikiwa ni kama dabi ya namna gani? Kwa sababu tumeangalia ubora wa Simba mwaka jana, jinsi ambavyo ilikuwa ina delay, jinsi Yanga ilivyokuwa na shupavu. Mwaka huu pia tumemwona Yanga akisajili zaidi kuongeza nguvu na Simba pia kaongeza nguvu. Kwa unavyoona dabi ya leo, unaifananisha kama dabi ya mwaka gani?
Yaani mimi nimekuja leo haswa, sisi timu ya Yanga tunaijua vizuri, uwezo wake tunaijua. Lakini kwa usajili uliofanywa msimu huu wa Simba ndio leo tunataka kuja kushuhudia vizuri, kwa sababu sisi naye tunataka tupate upinzani imara ili dabi kwa kweli iwe dabi imara.
Okay. Kwa kipindi cha nyuma kidogo mlikuwa hamfurahii kwamba hamuoni wa kushindana naye.
Ni kweli kabisa, lakini tulikuwa tunataka Simba wakae vizuri, wajiandae vizuri, na leo kweli tunataka tuwe na mechi sawa ya nguvu sawa.
Kwa manake wewe ni mtu ambaye unapenda usawa, haupendi Yanga ikiwa iko juu halafu Simba kawa chini.
Hapana, mimi napenda timu za Simba na Yanga wote wawe juu na wawe wanaonyesha mchezo mzuri, mpira mzuri, ili Watanzania wote tunufaike. Sisi kwetu Yanga hatuna ile raha ya ushindi mpaka Simba naye wawe wamekamilika, ili tuwafunge wakati wamekamilika.
Muwapige wakiwa wamekamilika.
Sawa kabisa.
Slogan yao wanakwambia ubaya ubwela, wenyewe mkasema hii nyie hamuogopi. Pengine furaha yako leo ni kuona kipi hasa katika uwanja huu wa Benjamin?
Yaani leo kwa kweli mimi nitakuwa na furaha sana kama leo tukitoka na ushindi, wakati Simba nao wamekuja wanajiamini.
Ndio.
Kwa leo hamna lawama.
Hamna yale ya kusema oh sijui sisi tuna nini, japokuwa nyie wanasema mna wazee sana, yani kwamba wachezaji wenu umri umeenda, wao wana vijana, wanaamini, wana confidence nyingi kwamba huenda wakawabomoa humo ndani.
Inawezekana dabi, unajua ni mchezo ambao huwezi kutabiri. Hata timu ambayo haina nguvu, lakini siku ya dabi wanakuja wanaonyesha mambo yao. Kwa hiyo huwezi kutabiri, lakini najua kwamba siku ya leo tutaona mechi nzuri sana, na hii itakuwa ni timu yote itakayoshinda kwa kweli watakuwa na uhakika na timu yao.
Wewe ni mpenzi wa mpira, lakini nilichogundua pia ni unafuatilia sana mpira. Nataka kufahamu kwa ubora wa Simba na ubora wa Yanga tu, tuzungumzie kimpira. Unaiona Yanga leo ikiwa level gani? Yani kwa namna ambavyo unaona performance, kwa namna ambavyo unaiona Simba ilivyo, au kwa msimu mzima kabisa, au hata hii fainali ya Yanga ya ngao ya jamii. Unaona nani akibeba ubingwa kati ya Yanga na Simba au timu zingine ambazo zinacheza Azam na Coastal Union?
Mimi naona timu zote Simba, Yanga na Azam wana uwezo wa kubeba ubingwa wa ligi wa hii mchezo. Lakini mimi leo huku nitatoka na furaha kama Yanga ikishinda. Lakini muhimu kwa sababu hii ndio tunaita ni kama pre-season. Leo ndio tutapata halisia ya uwezo wa timu zote za Tanzania. Yeah.
Mchezaji anayekuvutia pale Simba, kwanza tuanze kwa jirani. Pale Simba mchezaji gani ambaye anakuvutia? Yani huwa unapenda ukiwa unamuona? Kwa sababu wanasema kuna wakati jirani
Yule ambaye aliondoka amerudi sasa hivi, yule alikuwa Paris. Sio Chama. Alikuwa Paris ameenda afu muda amerudi sasa hivi. Who is that Simba player? Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Yeah.
Oh, ndo unayemkubali wewe.
Namkubali, yani ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara hii kwa sababu Mo mwenyewe amesimamia usajili wa wachezaji, nadhani leo tutaona wengine waliosajiliwa wapya, tutaona uwezo wao leo.
Ila Kibu ndo chaguo lako umeona.
Kibu kwa sababu tunamfahamu uwezo wake na tunamheshimu. Yeah.
Sawa, nataka kufahamu kwa sababu huyu ni mtoto wako eh?
Huyo ni mtoto wetu eh.
Nataka kufahamu namna ambavyo, kwa sababu wanasema wengine wazazi wengine sio rahisi sana kumrithisha.
Huyo ni Yanga, lakini babake huyo hapo Simba na kaka yake Simba.
Huyu ni Yanga. Sasa mbona wamejificha? Ni majirani zako lakini.
Ndugu kabisa.
Okay, nataka kufahamu labda pengine kwa namna ambavyo watoto mnawalea, mnawarithisha timu na hivi na hivi, mnaona ikiwa bora au hamuoni kama kuna sehemu labda mnakosea kumrithisha timu, bwana utaipenda hii, utafanyaje?
Atakujibu mwenyewe.
Okay.
Eh.
Yani nadhani Yanga ndo inanipa uwezo nzuri kushabikia na mpaka nife nitakuwa Yanga, sihami.
Mpaka ufe. Una idea ya kucheza mpira, maybe huwa unapenda kucheza mpira kwamba siku moja pengine uje kuwa mchezaji.
Sana.
Huyo winga mzuri sana.
Huyu winga.
Sio na pia kati nacheza.
Eh.
Mipango yake sasa, tunataka tufahamu kwa mzazi. Mzazi bwana, uje hapa bwana. Tuzungumze kidogo na mzazi. Mzazi huyu ni mwanao. Japokuwa atuambie kwanza jina.
Ibrahim.
Ibrahim vipi? Anatuambia na kiwango, anatamani sana matamanio yake acheze. Pengine kuna mbinu process zote anazofanya kwa ajili ya mtoto, pengine tumuone akicheza vilabu hivi Simba au Yanga.
Yuko huru, ni yeye tu ajitahidi na aweze kupambana ili asonge mbele katika hii fani ya mpira. Lakini anacheza sana, anacheza vizuri sana na yuko kwenye academy, kwa hiyo anajitahidi.
Na mnamsimamia vizuri anavyotaka kuhusiana na michezo, mnamsimamia vizuri.
Ameshaenda kwenye ligi nani, mashindano mengi, ameenda South Africa, ameenda Arusha, Moshi, ameenda Spain hivi juzi juzi. Kwa hiyo ni jitihada zake tu ambazo ndio zitamfanya aweze kufika, pamoja na kuwa na discipline nzuri. Yeah, bila discipline na jitihada na yeye mwenyewe kujitahidi,
Hongera sana kwanza nikupongeze kwa sababu ni wazazi wachache sana ambao wanathamini talent za vijana. Hata sisi tuliaminiwa kuwa waandishi, lakini kuna wakati tulikuwa tunakataliwa, lakini tuliaminiwa, tunashukuru pia hivyo. Nataka kufahamu kwako kijana huyu malengo yake hasa ambayo umeyalenga kichwani. Umetarget timu zipi ambazo wewe kama mzazi unaona mimi mwanangu hata kama mwanangu Ibra hata kama ataenda, lakini basi walau afike hapa kwenye hizi timu.
Anaweza akacheza kwenye timu zozote zile, kwa sababu sio lazima tu kucheza kwenye timu za Uingereza au Ulaya, bara la Ulaya. Sasa hivi hata timu za Afrika zinalipa vizuri. Hapa hapa tu Tanzania pia timu zinalipa vizuri na mifano iko mingi. Lakini pia ni jitihada zake, sio tu lazima iwe mpira. Anatakiwa awe na plan B pia. Akikwama kwenye mpira anakuwa na plani nyingine.
Ibra, turudi kwako sasa kwa sababu wewe ndio mlengwa. Huyu ndo Ibra, mchezaji ambaye tunamtegemea baada ya miaka michache huenda kaja kuwa one of the best footballer kutoka hapa Tanzania. Ibra, kwanza sisi tunashukuru kuona kwamba baba anakusupport na familia inakusupport. Umeenda Spain, umeenda Arusha kwa ajili ya kujifunza mpira. Wewe una ndoto gani za kuhakikisha sisi ambao tunakuhoji kwanza, baba ambaye anakusimamia kutimiza zile ndoto ambazo utamuonyesha mzazi, sasa mimi kama Ibra nimefikia hapa. Ndoto zako zikoje na mipango yako?
Tajitahidi nifanye kitu zote, kwanza ni mpira, alafu kama siwezi mpira kitu nyingine ipo. Ndio.
Nani ambaye huwa anakuinspire? Yaani yule ambaye huwa unaona ni wewe inspiration yako kubwa sana unapomuona anacheza, unatamani kuwa kama yeye. Kuna
Pia Afrika ni Aziz Ki na kusema Uingereza ni tuseme Phil Foden.
Phil Foden ndo inspiration yako. Mipango yako nataka kuifahamu zaidi katika challenge ambazo wewe unakutana nazo kwenye mpira huko mnapoenda kucheza, kwa mfano Spain, huko Arusha, challenge kubwa ambayo wewe unakutana nayo ni ipi?
Ni watu wana nguvu kuliko mimi, lakini saa vingine iwe utumie kichwa, sio nguvu kila saa.
Okay, kwa unakuta na nguvu ile unatumia akili.
Ndio.
Maybe hakuna namna ambavyo wanakuchukulia kama mchezaji wa nje, kwa sababu ukiangalia wewe karakta yako, mtu akikuangalia haraka haraka anaweza kusema huyu Mbrazili, huyu mchezaji kutoka wapi, kutoka wapi. Hakuna namna ambavyo wanakupa hiyo care kama mchezaji wa design yake nyingine.
Wanajua tuseme nikienda Spain wanasema huyu mchezaji kutoka Afrika au Tanzania.
Okay.
Ndio.
Sawa Ibra, sisi tutakutafuta baada ya mchezo, lakini pia tutakutafuta siku nyingine, tutakuja tutakutembelea, tutazungumza mengi. Kwa haya machache ambayo umezungumza leo bwana, zungumza na wana Young Africans sasa kama timu yako ambayo unaenda kuiangalia.
Sawa.
Zungumza nao kidogo.
Leo vipi mjomba akasema Yanga ikishinda tunarudi nyumbani na furaha. Ndio.
Hicho ndio kikubwa. Sawa Ibra, shukrani sana.
Asante.